Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Na mtazamaji hujambo na karibu. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupitia Star TV Tanzania na moja kwa moja tunazungumza na wewe sasa hivi tukiwa hapa Njombe. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Tupo katika mwendelezo wa masomo ya afya.
Naam.
Leo Dr. Daniel J. Magomele amekuja na somo linalosema mazoezi kwa afya.
Bana, mara ya mwisho kufanya mazoezi anze lini?
Ngoja kwanza nikuulize au nikupe kazi moja hivi.
Inawezekana ni leo wakati nakuja hapa
Usikimbie. Empiga hatua chini hapo. Moja.
Mbavu mbili hizi. Mtazamaji karibu, hii ni Star TV Tanzania na sasa hivi tunazungumza na wewe tukitokea hapa Njombe, na somo letu la leo kama ambavyo umelisikia ni mazoezi kwa afya. Je, mara ya mwisho wewe kufanya mazoezi ni lini? Au na wewe uko kama mimi? Basi tuungane tuweze kumsikiliza Daktari Daniel, na baada ya hapo utakuja hapo baadaye kuniambia ni mara yako ya mwisho lini kufanya mazoezi. Namba ya simu ya kushiriki na sisi?
Namba ya simu ni 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Nyuma ya kamera yuko Paul Masai na msimamizi wa matangazo ni Godlisten Kitomari. Kwa nafasi hii naomba nimuinue mchungaji wa sekondari ya Gilgal aweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo Dr. Daniel atakuja hapa.
Tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru na kulisifu jina lako kwa wakati huu mwema. Umetupatia siku nyingine tuendelee kujifunza makuu yako. Tunalisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa afya njema ambazo unaendelea kutupatia. Tunashukuru kwa elimu na ujuzi mbalimbali unaoendelea kutupatia kupitia mtumishi wako Dr. Magomeli kwa ajili ya kuzijenga afya zetu. Hiyo yote ni kwa ajili ya kulitukuza na kulisifu jina lako. Tunapoendelea na hii mibaraka, tuongoze sote katika jina la Yesu ndivyo tuombavyo. Amena.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri. Tutakaa na Mwokozi milele na milele. Furaha, furaha ajabu. Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri. Tutakaa na Mwokozi milele na milele. Furaha, furaha ajabu. Tutakaa na Yesu, tutakaa pamoja na Mwokozi Yesu. Rojo rojo za mbinguni, tutakula na Yesu. Furaha, furaha milele. Tutakaa na Yesu, tutakaa pamoja na Mwokozi Yesu. Rojo rojo za mbinguni, tutakula na Yesu. Furaha, furaha milele. Ni furaha ya kweli iliyoandaliwa katika
Wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Nimefurahi kuona watu wakitabasamu nilipokuja hapa kwa kukimbia hivi. Hiyo inaonyesha kwamba somo lililoko mbele yetu ni la mazoezi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mojawapo ya tabia ya watu wa mazoezi kwanza ni kutokata tamaa. Watu wa mazoezi siku zote wanafikiria mambo chanya katika upande chanya. Na kwa sababu watangazaji hapa wamenitambulisha na kuomba na kueleza kwamba nitaimba, sina budi kufanya hivyo. Na nitaimba wimbo ambao huenda ukamtia mtu moyo, mtu mmoja aliyekata tamaa kwa jambo lolote lile. Kama vile tunavyofanya mazoezi, unakutana na milima, unapanda, unakutana na nini, unavuka. Ndio huu wimbo ulivyo, na utaweza kukuvusha kutoka katika changamoto moja ili uweze kuwa na matumaini katika kesho yako. Umewahi kukutana na magumu maishani, pengine yalijaribu kukutenga na Mwokozi. Haujui kama kesho lingine gumu litakuja. Tumaini liko wapi niweze kusimama? Kama bado kuna mlima mrefu wa kupanda au moto mkali mno, nitakaswe zaidi, nijulishe Bwana wangu niweze kusimama hata mwisho, nishinde yote, niingie mbinguni. Pam pam pa hu. Sikia. Pengine uliugua ukadhani utakufa, ulipopona ukashangilia, ukasema matatizo yamekwisha. Punde ukampoteza uliyempenda maishani. Hilo nalo litapita na furaha itarudi.
Yenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Tunaendelea na vipindi vyetu na sasa tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo baada ya kuwa tumebarikiwa namna hiyo, ambayo inasema mazoezi kwa afya. Nianze na swali, wangapi wanapenda kwanza mazoezi? Hata mimi napenda mazoezi na ninatamani niendelee kuyapenda hadi nikizeeka kama Mungu atanipa uhai. Na mazoezi ni kitu kizuri. Tutaona faida zake leo, lakini tutaangalia pia namna gani tunaweza kufanya mazoezi. Tutaona pia ni mazoezi yapo ya aina ngapi na tunaweza kuyafanyaje. Jana kwa waliokuwepo, waliopata nafasi ya kuhudhuria au kutazama mahali popote pale walipo, iwe Dodoma, iwe kule Simiyu, iwe kule Mara, Musoma, na najua walipata kuona chakula bora ni cha namna gani. Tulikuwa na somo zuri sana lililotuonesha ushahidi wa kisayansi na wa kibiblia juu ya kile ambacho mwanadamu anapaswa kula. Na tuliona tuliumbwa kwa udongo na Mungu alitupatia mimea kwa sababu ndiyo inayoweza kuchukua kitu kilicho kwenye udongo kuleta katika miili yetu. Lakini sio hivyo tu, baada ya gharika mimea ilipopungua na walivyotoka safinani wakaona hakuna mmea, Mungu akawaruhusu kula nyama. Lakini nyama pia aliwapatia wanyama ambao wana uwezo mzuri, wanyama safi ambao tumeona pia sifa zao kisayansi kwamba wana uwezo mkubwa wa kumeng'enya na kuchukua kilichoko ardhini kwa ajili ya kutufaa sisi, tofauti na wanyama wasio safi. Nadhani kama hukupata muda wa kutazama somo hilo, lilikuwa zuri sana, unaweza ukatembelea katika channel za YouTube za Gilgal Mission TV au Star TV ili uweze kujipatia somo hili. Sasa leo tunaingia katika swala la mazoezi. Na ndiyo maana nilipanda mbele hapa kwa kukimbia kuonesha kwamba leo tumekaa kimazoezi zaidi. Sasa katika fani yetu ya udaktari huwa kuna wakati tunafanya kitu kinaitwa outreach. Tunawafikia watu walio mbali. Na katika kuwafikia na kuhojiana nao katika haya makambi maalum ya afya, huwa tunakutana na watu wenye umri mbalimbali. Kuna wakati utakutana na vijana, utasikia changamoto zao, utakutana na kina mama, utasikia changamoto zao, lakini utakutana na wazee pia. Lakini jambo lililonishangaza ni kwamba katika kempu hizi nilibahatika kukutana na wazee walioshiba umri, walioshiba siku, wazee wenye miaka 90, wenye miaka 80 kuelekea 90, wengine wana 90. Lakini walichonishangaza, tofauti na matarajio ya wengi, wazee hawa ilikuwa ni katika makambi tofauti ya afya, walikuwa wanatembea tena bila hata fimbo, tena bila hata kujipinda mgongo. Ilibidi nikae nao na kuwahoji kwa maswali ya kitafiti. Nikawauliza hawa wazee, hivi kipi kimewafanya kuendelea kuwa na nguvu namna hii mpaka leo? Hivi unategemea hawa wazee walinijibu nini? Wazee hawa walinijibu kwamba mazoezi, kujishughulisha na kufanya kazi ndicho kilichowafanya kuishi maisha marefu tofauti na watu wengine. Kama ni chakula bora, wapo watu wengi wenye fedha na wanaweza kununua chakula bora, wanaweza kupangilia chakula chao vizuri, lakini linapokuja swala la mazoezi, ni watu wachache sana wanaojitoa na kulichukulia kwa umuhimu wake unaostahili. Mazoezi ni muhimu kwa ajili ya afya. Mazoezi ndiyo yanayoweza kukufanya wewe uishi muda mrefu. Mazoezi ni ya muhimu, mazoezi ni ya maana, usiyapuuzie. Na kwa sababu nilitamani kuwa kama wazee hawa, ukiangalia pichani hapo, na mimi natamani nikifikia katika uzee wangu niwe natembea kama hao, niwe natembea bila kujipinda, niwe natembea kama Mungu atanijalia. Na hii inahitaji gharama. Unahitaji kujitoa kila siku, uishi kwa kufanya mazoezi na kujishughulisha. Sasa tunapata faida gani kiafya za mazoezi? Zipo faida nyingi sana, nyingi sana. Wataalamu wa mambo wanasema kwa 75% mwili wako unalindwa na mazoezi. Kwa 75% mwili wako unalindwa na mazoezi. Sawa, tunaweza kula chakula wote, lakini mtu anayefanya mazoezi hawezi kuwa sawa na mtu aliyekaa tu.
Magonjwa mengi yanayowaondoa watu duniani leo kwa haraka sana, linaloongoza ni mambo ya moyo, magonjwa haya ya kisukari, magonjwa haya ya muda mrefu. Siku hizi malaria, magonjwa ya kuambukiza kama ukimwi, tunajua kuna dawa, kuna juhudi nyingi zinafanyika. Labda kama mzigo umebaki ni kwa nchi zinazoendelea kama nchi zilizo hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini kwa sehemu kubwa ya dunia changamoto kubwa ya magonjwa imehamia katika magonjwa haya ya kudumu ya muda mrefu kama kisukari, shinikizo kubwa la damu, kansa na kadhalika. Sasa faida ya kwanza ya mazoezi ni kupunguza uwezekano wa magonjwa ya moyo. Kwa sababu unapofanya mazoezi unaushughulisha mwili wako na kunakuwa na hitaji kubwa la damu na oksijeni na glucose. Kwa hiyo moyo itabidi ufanye kazi haraka ili kuifikisha damu maeneo yote hayo yanayohitajika ili iweze kukidhi mahitaji ya mazoezi. Lakini vile vile pia unapofanya mazoezi mwili unaongeza joto. Unapoongeza joto una boost au unaongeza uwezo wa mwili pia kupambana na magonjwa, kwa sababu pia hata seli za mwili zinazopambana na magonjwa zinafanya kazi vizuri katika hali hiyo. Lakini mazoezi yanasaidia kupunguza uzito uliozidi. Unajua tunapokula uzito unaongezeka kwa sababu tunakula chakula kingi kuliko kile tunachohitaji. Maana yake ni nini? Kile chakula cha ziada kinaenda kuongeza uzito, ndicho kinakaa kama kitambi, huo uzito ambao umeongezeka. Hicho chote ni kwa sababu umekula chakula kingi, sasa hujakitumia chote, kinachozidi kile cha ziada kinaenda kuhifadhiwa kama mafuta ili kiweze kutumika baadaye. Sasa kwa bahati mbaya hatuna baadaye, maana kesho tena tunakula. Maana yake ile akiba tunayokuwa nayo hatuitumii, maana yake tunazidi kuongezeka kila siku. Na usipochukua tahadhari utajikuta umefika katika hatua ambayo huwezi kurudi tena. Lakini tunapofanya mazoezi, maana yake tunatumia ile nishati ya ziada ambayo imehifadhiwa kwenye mwili na kutusaidia kucontrol uzito wetu, tuweze kuwa na uzito ambao unatusaidia kuwa na afya. Uzito uliozidi una madhara mengi, ninaweza kutumia saa zima kulielezea hilo, lakini unapopata magonjwa haya ya muda mrefu, kuwa na uzito uliozidi ni miongoni mwa vitu vinavyokufanya wewe uwe kwenye hatari zaidi kuliko mtu ambaye ana uzito wa kawaida. Lakini vile vile mazoezi yanatusaidia kupunguza mafuta mabaya yaliyogandamana kwenye mishipa yetu ya damu, kuzunguka moyo, kuzunguka hata kuzunguka moyo, kuzunguka figo, ambayo kwa muda mrefu wa baadaye huwa yanapelekea magonjwa yanayoathiri sehemu hizi, shambulio la moyo, lakini hata magonjwa ya figo, mishipa hiyo ya damu. Mazoezi yanasafisha. Lakini mazoezi yanapunguza uwezekano wa kansa na kisukari. Kama nilivyoelezea hapo awali, tunatumia chakula kingi kuliko kile tunachohitaji, na matokeo yake ni kwamba kile ambacho ni cha ziada hakitumiki. Kinapohifadhiwa kwa njia ya mafuta, hasa katika tumbo hapa chini, wataalamu wa mambo wanasema kinapunguza ule uwezo wa insulini kufanya kazi. Unakuwa na insulini lakini haifanyi kazi kwa sababu mafuta yamejaa hapa, kitambi yamejaa kwenye ini, yamejaa kwenye misuli. Kwa hiyo misuli inakuwa haiwezi kusikia kazi ya insulini vizuri. Matokeo yake magonjwa ya kisukari yanatokea. Lakini hata kansa nyingi za koo, la chakula, utumbo mkubwa mdogo, sasa utumbo mpana, zinasababishwa pia na kuwa na mafuta mengi mwilini, lakini unaweza ukazizuia kwa kufanya mazoezi. Lakini pia mazoezi yanapunguza shinikizo la damu. Watu wanaofanya mazoezi mara kwa mara kwa utaratibu, presha zao ziko chini. Ukimkuta mzee anayefanya mazoezi, presha yake ni kama ya kijana ambaye ni wa miaka ya 10 na ngapi, 20, lakini ni kwa sababu ya mazoezi. Lakini pia mazoezi yanasaidia kuwa na mifupa imara. Wataalamu wanasema mfupa wako unapofanya movement ndipo unapochochea ule mchakato mzima wa kutengeneza seli za mifupa. Zinatengenezwa mfupa unapokuwa kwenye stress kama hivi. Kwa hiyo mazoezi yanaiweka mifupa yako katika stress, katika kufanya kazi. Kwa hiyo na hata mifupa pia inajengeka. Kina mama wengi baada ya kukoma siku zao, wanapofika miaka ya 50 na kuendelea huko juu, Wengi huwa wanapata shida kidogo ya mifupa kuvunjika kwa urahisi kwa sababu ya mabadiliko ya kihomoni katika miili yao. Sasa njia inayoweza kuwasaidia kuepukana na hiyo kwa sababu levels, viwango vya estrogen kwenye mwili vinapungua na huwa vinakuwa na msaada katika mifupa kwao, na wanahitaji kupata sana mazoezi lakini na madini ya calcium ili waendelee kudumu katika afya hiyo nzuri. Lakini pia mazoezi yanasaidia kuimarisha misuli pamoja na viungo. Mtu anayefanya mazoezi misuli yake ni imara, ana nguvu tofauti na mtu asiyefanya mazoezi, ana uwezo wa kuvumilia tofauti na asiyefanya mazoezi. Lakini pia viungo vyake, magoti yake yanakuwa imara, hata shingo yake, kugeuka, kiuno, kila kitu, anakuwa mwepesi katika kufanya hata kazi zake. Lakini mazoezi yanatusaidia kupona haraka baada ya kuugua kwa muda mrefu. Na ndio maana ukienda hospitali, manesi sio siku zote huwa wanaacha wagonjwa wakae tu, labda kama huyu mgonjwa amewekewa oxygen. Lakini kama ni mgonjwa wa kawaida huwa wanahimiza sana kufanya mazoezi. Kina mama waliojifungua, watu waliofanyiwa upasuaji na magonjwa mengine mengi huwa wanashauriwa kufanya mazoezi kwa sababu yanamsaidia binadamu kupona haraka baada ya kuugua kwa muda mrefu. Lakini mazoezi yanakufanya ujisikie vizuri, ujisikie kuwa na nguvu, yanakusaidia pia uwe na hisia nzuri. Mwalimu wangu wa mazoezi aliwahi kuniambia watu wenye mazoezi huwa hawana hasira za karibu, kwa sababu unapofanya mazoezi unaongeza ule uwezo wa kustahimili. Kwa hiyo hata mtu, kwa sababu akili inayokufanya wewe ustahimili ugumu wa mazoezi, ndiyo hiyo hiyo inaweza kustahimili pale mtu anapokukwaza. Kwa hiyo mara nyingi watu wenye mazoezi wana faida ya kutokuwa na hasira za haraka. Lakini mazoezi pia yanamsaidia mtu kupata usingizi. Kuna watu wengi huwa hawalali, hawapati usingizi, na wengi wa namna hii ni wale wanaokesha kwenye TV, wanaangalia movie saa 2 mpaka saa 8 usiku, asubuhi amekaa tu kwenye kompyuta au anapiga tu story kijiweni. Huyu usiku hawezi kupata usingizi. Lakini mtu anayefanya mazoezi, maana yake anaoshughulisha mwili wake, unachoka. Unapochoka, unapoenda kulala kitandani, mwili una switch off shughuli nyingine zote ili uweze kurejesha sehemu ambazo zimepotea, na hivyo unajikuta unapata usingizi mzuri. Lakini mazoezi pia faida nyingine, yanakufanya uwe na muonekano mzuri. Kuna mtu mmoja, sikumbuki alitoka nchi gani, lakini alifika mahali fulani Afrika na akakuta watu wengi wana vitambi. Lakini ukiangalia katika nchi yao, nadhani huenda ilikuwa Japan, sina uhakika. Katika nchi yao hakuna vitambi vingi. Sasa yule bwana akamuuliza mwenyeji, hivi ina maana hapa hata wanaume pia wanakuwa wajawazito? Lakini yule mwenyeji akamjibu akamwambia hapana, hiki ni kitambi tu. Huyu mtu alishangaa sana kwa sababu hajazoea kuona matumbo makubwa. Kwa hiyo mazoezi yanakufanya uwe na muonekano mzuri, na huwa ninapenda kuwasisitiza vijana kwamba hata kama una mambo mengi, basi jitahidi usipate kitambi cha ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi basi hata kikija uzeeni huko, japo hiyo pia si support, lakini hebu tupambane. Hata mimi napambana, najua sio rahisi, ukikaa kizembe kizembe kitakupitia, lakini mazoezi yana faida hiyo ya kuleta muonekano mzuri. Sasa kuna picha hapo inaonesha watu wawili, na haya ni maisha halisia ambayo huwa tunayaona kila siku. Watu wawili tofauti. Huyo bwana amekaa hapo, ana remote, ina maana hata muda wa kusogea kwenda kwenye TV hana. Yaani kila kitu anafanya kwenye remote. Yaani kwa jinsi alivyokaa na hiyo sahani, maana yake kungekuwa na remote ya kubofya chakula kikakufata mdomoni, huyo bwana angeitumia. Na huo ni uvivu uliokithiri. Lakini ni tofauti na huyu mtu aliye pembeni. Kwa haraka tu nikueleze, mtu anayefanya mazoezi na asiyefanya mazoezi, hao ni watu wawili tofauti kabisa, na mimi ninakuthibitishia. Ukiwaweka hapa ukaambia sasa tunatakiwa tutoke hapa tukimbie mpaka kule wapi, sijui mitaa ya huku vizuri, lakini tutoke tu hapa twende mahali fulani mbali. Kwa kweli mtu asiye na mazoezi, na kama hujawahi kushughulisha mwili wako, utaanguka njiani au safari itakushinda au utakaa. Na unavochoka mapema, maana yake hata uwezo wako wa kuishi si mkubwa kama mtu anayefanya mazoezi. Na unapofanya mazoezi ukasikia maumivu mengi, usiache.
Kwa nini? Yale maumivu mengi unayoyasikia baada ya kufanya mazoezi, ule ndio uchakavu uliokuwa umeuhifadhi kwenye mwili wako. Na utaondoka kama kesho tena utaenda, kesho kutwa utaenda, kesho kutwa utaenda. Ukifanya kwa kurudia rudia rudia kama wiki tatu, wiki mbili tatu mfululizo, utajikuta unafanya mazoezi namna ile ile, lakini hausikii tena maumivu yote, maana yake mwili wako umekuwa imara. Lakini ukikimbia kidogo, kesho yake unaamka viungo vinauma, unasema uendi tena mazoezi, huo ni uchakavu ulionao na utaendelea kuchakaa hivyo hivyo. Sasa tunaweza tukasema sisi bwana tunaongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu halijatushauri kufanya mazoezi. Limetuambia tu mpende jirani yako kama nafsi yako. Hebu twende sasa katika Biblia inatuambiaje kuhusu mazoezi? Timotheo wa kwanza 4 fungu la 8. Napenda Biblia ya habari njema. Hiki ni Kiswahili kinachoendana na mazingira yetu leo, Kiswahili cha kisasa. Anasema mazoezi ya mwili yana faida yake. Hiyo ni Biblia. Biblia ikikwambia kitu kina faida haitanii, kina faida kweli. Mazoezi ya mwili yana faida yake, lakini mazoezi ya kiroho yana faida za kila namna, maana yanatuaidia uhai, yanatuaidia uhai katika maisha ya sasa na pia hayo yanayokuja. Maana yake ni nini? Hebu lisome hili fungu kwa akili zako zote, kwamba mazoezi ya mwili yana faida yake, lakini mazoezi ya kiroho yana faida za kila namna katika uhai huu na uhai ujao. Maana yake ni nini? Katika uhai huu, katika maisha haya, mazoezi ya mwili yana faida katika kutuongezea uhai. Na mimi huwa nawaambia watu kwamba mtu anayefanya mazoezi anaishi. Yaani wewe kama umeamka tu umekaa, mimi naona kama hauishi bado. Lakini nikiona mtu anakimbia, ametoka jasho, nasema huyo mtu anaishi. Na ndiyo maana nasema kwamba kujishughulisha ni uhai. Na siri kubwa ya watu wanaoishi maisha marefu ni kujishughulisha kwa kazi na mazoezi kama inavyoonekana hapo. Na sio mazoezi tu, ukiangalia hapo nimeandika ni kujishughulisha kwa kazi na mazoezi sahihi. Kuna mazoezi ambayo sio sahihi. Na ninasema ukitaka kuishi muda mrefu hapa ni lazima ushughulishe mwili wako kwa kazi na mazoezi. Na kama unataka kuishi maisha ya milele unapaswa kujishughulisha kwa mambo ya kiroho. Kwa hiyo kumbe tuna haja pia ya kuwa na mazoezi ya kiroho. Tunakuwa na haja pia ya kufanya mazoezi ya kiroho. Hilo ni muhimu, usisahau. Sasa Biblia inatueleza kila siku kwamba afya, kwamba amri za Mungu ndizo zinazotupatia uzima. Je, hii ni kweli? Mazoezi yametolewa wapi katika amri za Mungu? Biblia imeshatueleza katika Timotheo hapo kwamba mazoezi ya mwili yana faida yake. Sasa tukienda mbele hapo anatuambia nini? Anatuambia nini kuhusiana na mazoezi au kujishughulisha? Biblia inatuambia katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 9 kwamba siku 6 fanya kazi na tenda mambo yako yote. Unajua hii ni amri inayozungumzia Sabato, lakini ukiangalia hilo fungu Kutoka 20 fungu la 9 ameelezea mstari huo tu. Maana yake haya ni maelekezo ya Mungu yaliyokamilika kwamba hauna budi kama mwanadamu kufanya kazi tena kwa siku 6. Tenda mambo yako yote, kimbia huku na kule, nenda sokoni, chukua nyanya, peleka kule. Kama unafanya kazi ofisini, tenga muda, shughulisha mwili wako, misuli yako ifanye kazi kama vile akili yako inavyofanya kazi. Sasa ninaingia katika kipengele ambacho huenda wengi wetu tunapenda, aina za mazoezi. Ziko aina ngapi za mazoezi? Kuna aina kuu tatu za mazoezi. Kundi la kwanza linaitwa aerobic exercises, ambalo hili ni aina ya mazoezi yanayoshughulisha moyo na mapafu. Sikia nikwambie, kuna ogani mbili ambazo zikisimama kufa kuko hapo. Mapafu yakisimama kufanya kazi yake, kufa hauchukui dakika 3 au 5, utakuwa umekufa. Moyo ukisimama ni muda mfupi tu na wewe unakuwa umepoteza uhai. Kwa hiyo moyo tangu unazaliwa, sio tangu unazaliwa, tangu ukiwa tumboni, moyo wako unadunda mpaka siku unapokufa. Kwa hiyo tunahitaji mazoezi ili mioyo yetu iweze kufanya kazi yake vizuri. Mapafu pia, vile unavyozaliwa tu, mapafu yenyewe yanaanza kufanya kazi unapozaliwa. Ile unavolia, maana yake pressure unayotengeneza ndio inakusaidia wewe sasa kuanza kupumua peke yako. Na nilijaribu kulifuatilia swala hili kisayansi, hii sio kwenye somo sana, lakini unaweza ukajifunza pia kwamba Wataalamu wanasema mtoto anapozaliwa, wao tunasema mtoto asipolia hiyo ni shida, na inawezekana akapata shida kwenye ubongo wake. Anapolia maana yake ndipo anaanza kupumua. Anapolia anaongeza pressure katika maeneo yake ya kifua na kumwezesha sasa kutoa na kuingiza hewa. Lakini hata mtu anapocheka, unapocheka, tukio kama hilo hilo huwa linafanyika. Una increase pressure huku ndani, unaongeza pressure na kuweza kutoa hewa nje na kuingiza tena ndani. Unapotoa pressure ikiwa kubwa ndani, pressure inapokuwa ndogo ndani unaingiza. Na huwa ninafikiria kwamba huenda kama dhambi isingeingia duniani, si wanawake walikuwa hawazai kwa uchungu, baada ya dhambi wakazaa kwa uchungu. Ninafikiri kwamba watoto wanapozaliwa huenda pasinge kuwepo dhambi, watoto wangekuwa wanazaliwa wakicheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mekanizmu yake ya upumuaji mtu anapoanza maisha ni hiyo tu, pressure kuongezeka huku ndani ili mtu atoe na aanze kuingiza tena hewa. Kwa hiyo hilo ni la ziada tu. Mazoezi aina ya pili ni mazoezi ya misuli, tunayaita resistance exercise au muscle strengthening. Haya yanahusisha kunyanyua vitu vizito au kuhimili ukinzani katika misuli yako kwa muda mrefu, push up na vitu vingine, pull ups na vitu kama hivyo, kwa ajili ya kuimarisha misuli yako. Lakini aina ya tatu ya mazoezi ni mazoezi ya kujinyoosha au kunyumbua viungo. Haya yanaitwa flexibility au stretching exercise. Sasa kama ilivyo chakula, miili yetu inahitaji mazoezi. Kama ilivyo chakula, miili yetu inahitaji mazoezi katika uwiano ambao ni sahihi. Mazoezi hayo yanatakiwa yaendane na afya zetu. Wewe kama ni mgonjwa huwezi kufanya mazoezi sawa na mtu ambaye ni mzima. Kama wewe una tatizo la moyo, una tatizo la kisukari, kuna namna yako ambayo unatakiwa kufanya mazoezi. Lakini pia yanatakiwa yaendane na umri wetu. Mtoto mdogo huwezi kuanza kumbebesha chuma, huwezi kuanza kumpa mazoezi mazito, utamdumaza viungo vyake. Huwezi ukampa mazoezi mengi wakati mifupa yake bado inakuwa haijafunga, unamdumaza na atadumaa. Na watu wengi huko mitaani tunaona tu wanavamia mazoezi ambayo si ya umri wao na inakuwa shida. Hata kwa wazee. Kuna wazee wanakaribia kustaafu, wanaona kitambi kimekuwa kikubwa, anataka kukitoa, anahisi njia rahisi ni kwenda gym. Anaenda gym, anabebeshwa chuma, anapata shida ya moyo, mambo yanaharibika. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na wataalamu au wasimamizi, au ni vema ukapata maelekezo juu ya namna gani ya kufanya mazoezi kulingana na wewe jinsi ulivyo. Kama kilivyo chakula, mazoezi pia yanatakiwa kuendana na wewe jinsi ulivyo. Sasa tuanze na mazoezi ya aerobics. Katika makundi yote ya mazoezi, mazoezi yote ni ya muhimu, lakini kulingana na wewe jinsi ulivyo, kuna mazoezi utayahitaji zaidi kuliko mengine. Lakini katika mazoezi yote, mazoezi ambayo ni ya muhimu na yanashauriwa kwa ajili ya kulinda afya yako ni mazoezi hayo ya aerobics. Kukimbia, kutembea, na sio kutembea tu, wanaita brisk walking, yani kutembea actively, yani unatembea kweli, unatembea kwa nguvu na haraka, au kukimbia. Faida ya kutembea ni kwamba unapotembea kwa haraka unausaidia mwili wako, kama unataka kupunguza uzito, unausaidia mwili wako kutumia fats. Kwa sababu ukianza kukimbia, unajua kukimbia ni shughuli inayohitaji nishati ya haraka kwenye mwili. Na mwili wako namna ulivyotengenezwa, nishati ya haraka unayoitambua ni glucose. Kwa hiyo mwili wako hautatumia fats. Unapokimbia tu kwa haraka, kwa spidi, mwili wako utahitaji glucose kwa sababu mahitaji hayo ni ya dharura, ni ya emergency, ni ya haraka. Lakini unapotembea au unapojog, mwili wako unakuwa unatumia ile nishati ya ziada kwa sababu unakuwa hauhitaji, kwa sababu inakuwa haihitaji kwa haraka sana, lakini inasaidia kujua kwamba kuna hitaji la nishati la ziada na unaweza ukamobilize hayo mafuta. Kwa hiyo mazoezi ya aerobics ni mazuri kwa watu wote. Sasa nikueleze, kuna watu huwa wanajidanganya. Anasema mimi nafanya mazoezi, ninatembea kutoka nyumbani, ninaenda kazini. Sikia nikwambie, wewe kama umechagua miguu, Kama chombo chako cha usafiri kutoka nyumbani kwenda kazini, usijidanganye kwamba hayo ni mazoezi. Unapofanya mazoezi lazima akili yako ihusike kwamba sasa ninafanya mazoezi. Kuna kitu kitaalamu tunakiita brain muscle coordination, yaani ni ushirikiano au utendaji kazi wa pamoja wa ubongo pamoja na misuli. Na nikwambie mazoezi yanayotakiwa kiafya lazima utoe jasho. Sasa kama wewe unaendaga kazini, unafika kazini umeloa jasho, nitakupongeza, nitasema kweli wewe unapoenda kazini wewe unafanya mazoezi. Lakini wengi huwa tunatembea kwa namna ambayo haiwezi ikatufanya tupate jasho. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu, wewe kijana mwenzangu unayesema wewe kazi yako ni kutembea tu ndo mazoezi yako umemaliza, wewe unajidanganya. Na tukikuleta uwanjani ufanye mazoezi, unaweza ukajiona kwamba kumbe hauna chochote kwenye mwili wako. Kwa hiyo kumbe iko haja ya kutenga muda kwa ajili ya mazoezi. Kama umeamua kwenda kazini kwa kutembea, hiyo iwe safari tu, lakini ujitahidi upate muda ambao unajua kabisa hapa ninafanya mazoezi kwa faida na ninaona matokeo, mwili kweli unashughulika, ninatoa jasho, ninapumua kwa haraka na kwa muda wa kutosha. Mazoezi aina ya pili, mazoezi ya kuimarisha misuli. Haya yanaitwa muscle strengthening. Sasa mazoezi haya hayakuwa maarufu miaka ya nyuma. Mazoezi haya hayakuwa maarufu. Miaka ya zamani watu walikuwa wakiimarisha misuli yao kwa kutumia uzito wa mwili. Wataalamu wa mambo wanayaita mazoezi ya calisthenics. Yaani walikuwa wanatumia mambo kama push up, michezo ya gymnastic, kujivuta, kujizungusha kwenye bomba na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuimarisha misuli. Lakini miaka ya hivi karibuni lilipoibuka wimbi la watu wanajiita bodybuilders au wajenga miili, watu wakaanza kuimarisha misuli yao kwa kunyanyua vitu vizito. Sasa hatari yake ni nini? Kunyanyua vitu vizito kumepelekea watu wengi kuwa na matatizo ya moyo. Kwa nini? Unaongeza kiwango cha misuli yako, ukubwa wa misuli yako. Unapoongeza ukubwa wa misuli yako, unaongeza uhitaji wa damu kufikia hiyo misuli iliyoongezeka. Maana yake ni nini? Moyo unatanuka ili kuweza kuwa na nguvu ya kupenyeza damu mpaka kwenye hiyo misuli. Sasa shida ni nini? Mtu kazi yake, ndio maana anasema fanya mazoezi kulingana na afya yako na umri wako na hata kazi zako za kila siku. Sasa unakuta mtu yeye labda ni mfanyakazi wa benki, yaani kazi yake tu ni kucheza na kompyuta, kubonyeza vidole, lakini anaenda kunyanyua chuma, alafu zile nguvu zote za chuma anakuja kubonyezea tu kompyuta. Hivi hayo ni matumizi sahihi ya nguvu? Huo sio uwakili. Huo sio uwakili. Ni sawasawa na kutumia risasi kuua sisimizi. Si matumizi sahihi ya rasilimali. Kwa hiyo kama wewe ni fundi garage, kazi yako kila siku ni kunyanyua injini ya roli, kunyanyua injini ya basi, au wewe ni mkata magogo, kila siku unakata magogo au unanyanyua magunia, basi wewe mazoezi ya kunyanyua vyuma yatakufaa, kwa sababu maisha yako ya kila siku yanaendana, shughuli zako za kila siku zinaendana na mazoezi unayofanya. Maana yake ni nini? Nguvu unazozipata kwa kubeba chuma zitakusaidia kubeba injini, zitakusaidia kubeba gunia, na mwili wako utazoea hivyo. Ndio maana huwa watu wanaambiwa, ukianza ile usiache. Sasa unajikuta mtu akishaanza gym kifua limekuwa likubwa, manani makubwa, alafu kazi zake ni kubonyeza tu ka kompyuta, au ni mwalimu kazi yake, yaani unanyanyua chuma alafu unaenda kushika chaki. Hiyo haiendani. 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 Kwa unakuta muda mwingi unakaa mwili wako ukiwa hautumii hiyo misuli ya ziada. Kwa maana yake unakuwa umetanua moyo na kuleta shida katika mfumo wako wa mzunguko wa damu, lakini matumizi hakuna. Hilo ni kosa na imekuwa na athari kubwa. Na ninaomba nisisitize kwamba fanya mazoezi kulingana na kazi zako. Kama kazi zako hazihusishi kunyanyua vyuma vizito, tumia uzito wako wa mwili kuimarisha misuli. Piga push up, fanya pull ups na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Fanya sana aerobics, fanya sana flexibility ili uweze kuwa mwepesi kufanya shughuli zako. Sio unakuwa mzito, unakuwa mkubwa, lakini hata kukata kona unakuwa hauwezi. Haifai. Mazoezi aina ya tatu, flexibility au stretching. Haya mazoezi tunayahitaji wote.
Haya mazoezi huwa yanasaidia kupunguza maumivu. Mazoezi haya ya stretching yanasaidia kupunguza maumivu katika sehemu baadhi za mwili unapokuwa umefanya mazoezi ya aina nyingine. Lakini mazoezi ya flexibility, unapojinyoosha unasaidia mishipa yako ya damu kupitisha damu vizuri katika maeneo ambayo yamejikunja kunja. Sasa inawezekana tumezungumzia sana mazoezi, lakini kuna mtu hapa anajiuliza, mbona kila siku ninajaribu lakini ninashindwa? Mbona kila siku najaribu lakini ninashindwa? Sikia nikwambie, wenda hata mimi huko zamani nilikuwa kama wewe, lakini hebu tuangalie mbinu zifuatazo, mbinu za kukusaidia wewe kufaulu kuwa mwana mazoezi ili uweze kuwa na mvuto bora na kupata manufaa yote ambayo yanapatikana katika mazoezi. Jambo la kwanza, tenga muda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mazoezi ni ya muhimu kama kilivyo chakula. Tenga muda kwa ajili ya mazoezi. Kama kila siku lazima upate muda wa kula, unashindwaje kupata muda wa mazoezi? Katika simu yangu hii ninayotumia, nilibahatika kukuta kuna application moja imetengenezewa humu ndani inaitwa Digital Wellbeing. Hii application inajaribu kuhesabu muda wa namna unavyotumia simu yako katika kila application. Sasa siku moja nilipojaribu kuipitia, nikajikuta ninatumia karibu saa zima, yani saa zima na zaidi niko WhatsApp tu. Yani macho yangu yametazama WhatsApp. Nilivyogundua hilo, nikasema yani saa zima linapotea tu kwenye WhatsApp. Hivi hapa nina gain au ninapoteza? Kwa hiyo kwa sababu inanisaidia kuwa na option ya kutenga muda, basi nikailimit. Nikasema sasa kwa siku WhatsApp naitengea nusu saa. Maanake nusu saa ikiisha tu WhatsApp inajizima siku nzima mpaka kesho yake. Nikasema kumbe hii inaweza ikanisaidia. Sasa hii nusu saa nyingine naipeleka wapi? Hivi siwezi nikafix ratiba zangu nikawa na mazoezi? Nikapata muda huo. Kwa hiyo unapotenga muda kwa kila jambo, kila kitu kinafanikiwa. Yaani usiwe na haraka, hata kama ni dakika 10 ndizo ulizonazo, ratiba yako iko busy sana, tumia hizo. Kuna mambo mengi siku hizi tunafanya yanayotupotezea muda. Tunaongea mambo mengi ambayo hayana maana, tunapoteza muda, lakini vitu vya msingi kama mazoezi tunapuuzia. Mama White, nilipokuwa nasoma kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, kuna nukuu moja nadhani ameitoa katika kitabu cha Mashauri juu ya Afya, kwamba muda wowote unaotumika katika mazoezi, huo muda haupotei, unawekeza. Kwa sababu usipofanya mazoezi leo, huo muda unaoupoteza ambao ungeutumia kwa mazoezi utautumia ukiwa kitandani au utautumia ukiwa hospitali. Jambo la pili, jitahidi ufanye mazoezi kila siku, yawe mazoea yako, isipokuwa siku ya Sabato. Unajua kuna watu leo kwa sababu wamesikia somo la mazoezi, kesho wataenda. Alafu wakishaenda kesho atakaa mwezi mzima. Kila siku ikifika, ila jana nilifanya mazoezi, jana nilifanya. Kesho yake, juzi nilifanya. Mpaka unapita mwezi. Yaani wewe hujafanya mazoezi, ulikuwa unaonja tu. Kwa hiyo kama unataka kufanya mazoezi, fanya kila siku, ila isipokuwa siku ya Sabato. Jambo la tatu, katika kazi zako usikae muda mrefu bila kusimama au kutembea kidogo. Kwa wale wanaofanya kazi za ofisini, kuwa na mazoea ya kushughulika, kaa nusu saa, saa moja, simama. Jambo la nne, tafuta watu wa kushirikiana nao. Mazoezi ukiyafanya peke yako, jamani, inakuwa ni kama adhabu. Hakuna mtu ambaye hajipendi. Watu wengi huwa wanajihurumia. Lakini ukiwa na mwenzako, yeye kakimbia uwanja mara 5, wewe umekimbia mara 3, utajiona hapa bado. Utajitahidi na wewe ukimbie mara 6. Na yeye naye akiona mimi nimekimbia mara 5 huyu 6, mtajikuta mnapeana changamoto. Ni vizuri ukatafuta watu. Lakini kingine, tambua jambo moja, mazoezi hayazoeleki. Kila siku ni mapya, na ili ufanikiwe lazima kila siku uongeze vilele vya uwezo wako wa kufanya mazoezi. Na mazoezi ukiyaacha, na yenyewe yanakuacha. Yaani kufanya mazoezi miaka 10 ukaacha mwaka mmoja, Ile miaka 10 yote inafutika. Kwa hiyo maana yake yanatakiwa kuwa mtindo wako wa maisha. Kingine, nunua vifaa vya mazoezi. Kama huna raba za mazoezi, tafuta, ondoa hivyo visingizio, tafuta kamba ya kurukia, tafuta nguo ya kufanyia mazoezi, tracksuit, tafuta kama ni vitu vingine, kuna vitu vingi sana siku hizi vimeletwa. Nunua vifaa vya mazoezi, vitakuhamasisha nyumbani. Kama uko busy sana, basi nunua hata ile treadmill, huwa unakimbilia kama una uwezo huo, itakuhamasisha kufanya mazoezi. Jambo la saba, tambua mazoezi yanayokufaa. Sio kila mazoezi yanakufaa wewe. Tambua mazoezi yanayokufaa kulingana na afya yako, lakini kulingana pia na mahitaji yako. Lakini jambo la mwisho nalosisitiza, anza leo na wala sio kesho. Ninapomalizia fungu langu la mwisho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza fungu la 10, Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 31. Hapa ninasisitiza kufanya mazoezi kwa utukufu wa Mungu. Mungu anafurahi kuona wanadamu waliokamilika kiafya, ambao wana afya nzuri, wako vizuri, wako imara. Hao anaweza akawatumia kwenda mahali popote kufanya kazi yake bila kipingamizi, kwa sababu anawaamini. Miili yao iko vizuri, anaweza akawatuma milimani, anaweza akawatuma mabondeni. Kwa hiyo mazoezi yanakufanya uwe na thamani hata mbele za Mungu. Lakini Biblia inatueleza, basi chochote mfanyacho, iwe ni kula au kunywa, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Iko shida. Watu wengi wanafanya mazoezi kwa ajili ya utukufu wao. Kuna vijana wanaenda gym ili wachafue hali ya hewa mtaani. Wanatengeneza muonekano mzuri ili wawe vivutio kwa wadada. Kuna wadada wanafanya mazoezi ili wawe vivutio kwa wanaume. Wewe unafanya ibada ya sanamu na haufanyi mazoezi kwa utukufu wa Mungu. Unafanya mazoezi kwa utukufu wako, na hilo si jambo lenye kumpendeza Mungu. Ni kushauri, fanya mazoezi kwa ajili ya sababu nzuri, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwamba mimi nina afya, ninamwakilisha Mungu, watu wa Mungu ni wakamilifu, wana afya njema, wana muonekano mzuri, wanaweza kwenda milimani, wanaweza kwenda mabondeni, na Mungu atakubariki kwa kufanya hivyo. Tunapohitimisha, nipende kuwaalika tu, usipate hii mibaraka peke yako. Mwalike na rafiki yako mahali popote ulipo. Kama ni nyumbani, fungua kituo basi. Hizi siku ambazo mahubiri yetu yanaruka kupitia Star TV na kupitia YouTube na mitandao yetu ya kijamii, hebu basi jitahidi upate kuwashirikisha wenzako, ili usije ukaulizwa siku moja, bwana, mbona hukuniambia? Hizi habari njema, unapopata kizuri wanakuambia kizuri, shiriki na mwenzako. Basi mpaka tutakapoonana juma lijalo, na juma lijalo tutakuwa na mada nzuri sana. Tutaanza na swala la pombe na sigara. Nipende kukukaribisha sana mpenzi mtazamaji, na tunapohitimisha, hebu tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Baba yetu, tunakushukuru kwa somo hili. Roho zetu zi radhi kufanya mazoezi ili kukupendeza wewe na kuwa na afya njema, lakini miili yetu ni dhaifu. Tunaamini unaweza kutusaidia. Tusaidie kutokuamini kwetu. Tunapokwenda kupumzika wakati huu, tunaomba maneno haya kwa yeyote aliyeyasikia yapate kuleta badiliko maishani mwake kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, amina.
Bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo Yesu Kristo kwa watu wote.
Mtazamaji, ni tamati hiyo, tunaelekea kufikia tamati ya matangazo haya ya mkutano wa Injili ambao anatoka hapa Njombe, mada kubwa ikiwa ni masomo ya afya ambayo tunaendelea nayo sasa hivi. Kuna vitu vingi sana umejifunza siku ya leo kutoka kwa Dr. Daniel, vitu vingi kweli kweli. Anze, kuna nini ambacho pengine unaweza ukaniambia leo umejifunza?
Naam. Nimejifunza kufanya mazoezi na kila kazi inategemea na mazoezi yake.
Ndugu yangu Paul Masai alikuwa ananiambia anatamani sana kuwa na kitambi. Bila shaka amejua madhara ya kitambi ni nini, lakini nikupe pole wewe ambaye unanyanyua vyuma halafu unakwenda kushika kamera, hilo ni tatizo. Na mtazamaji, tunaelekea kufikia tamati. Asante kwa kushiriki na sisi tangu mwanzo, lakini pia pole nyingi sana ziende kwa wale ambao wananyanyua vyuma halafu wanakula chipsi, hilo pia ni tatizo. Ni Afadhali ukafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma, lakini uendane na kazi ambayo pia unaifanya kutokana na ushauri wa daktari ambao leo ametupatia hapa. Mimi nimepata nafasi kubwa sana ya kujifunza mengi na mwili wangu utabaki kama ulivyo na mazoezi nitafanya zaidi ya yale ambayo nayafanya. Asante mtazamaji kwa kushiriki na sisi. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni
Anzengi Chikwanda, bila kusahau mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram.
Naam.
Na pia unaweza kutuma ujumbe wako pamoja na maswali kupitia namba 0628555097.
Naam.
Narudia tena 0628555097.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo ni tamati. Asante kwa kushiriki na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tunafikia tamati. Tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini muda haututoshi. Mimi nakuacha kama hivyo, sina kitambi, usiwe na kitambi. Bye bye.